Tukio ambalo limeshuhudiwa kwa mshangao mkubwa nchini Guinea ya Ikweta, Ebang Engonga, mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa kifedha, amehusishwa kwenye kashfa kubwa ya kimaadili baada ya video za wazi zaidi ya 400 kuvuja. Video hizo zinadaiwa kumwonyesha Engonga akiwa katika hali ya karibu na wanawake kadhaa ambao wanahusishwa na viongozi wa ngazi za juu serikalini. Wanawake hao wanajumuisha mke wa mkuu wa usalama wa rais, binamu yake na hata ndugu wa karibu wa rais mwenyewe. Kashfa hii imesababisha makamu wa rais Nguema Obiang Mangue kuchukua hatua kali kwa kutangaza kusimamishwa kwa maafisa wote waliotajwa kwenye video hizo. Nguema alisisitiza kuwa serikali yake haitavumilia tabia zinazoshusha heshima ya utumishi wa umma na kuwafanya wananchi kupoteza imani kwa serikali yao. Alisema kuwa maadili na heshima ni nguzo kuu kwa utumishi wa umma na kwamba serikali itachukua hatua kali kwa yeyote anayekeuka misingi hii. Hii si mara ya kwanza kwa serikali ya Guinea ya Ikweta kukumbwa na madai ya ufisadi na matumizi mabaya ya madaraka. Kwa watendaji kama Engonga, anayepaswa kuhakikisha uwazi wa kifedha, kutumbukia kwenye kashfa ya namna hii kunazidisha maswali kuhusu uadilifu wa viongozi nchini humo. Kutokana na hali hii, wananchi wengi wanadai uwazi na uchunguzi wa kina ili kuzuia matukio kama haya katika siku zijazo, wakihoji ikiwa viongozi wanatumia nafasi zao kwa maslahi ya umma au kwa manufaa binafsi. Katika misemo ya Kiswahili, wengi wamefananisha kashfa hii na ngoma ikivuma sana, mwisho hupasuka. Katika misemo ya Kiswahili, wengi wamefananisha kashfa hii na ngoma ikivuma sana, mwisho hupasuka, ikimaanisha kuwa hata siri kubwa zikifichwa kiasi gani, mwishowe zinaweza kufichuka kwa umma. Huku wengine wakisema, mlaji kula na wenzio, usile peke yako, wakimaanisha kuwa viongozi wanapaswa kuwa waangalifu wanapohudumia jamii, kwani matendo yao huchunguzwa na kila mmoja. Kashfa hii imeleta hali ya kutoaminiana serikalini na inahofiwa kuwa ni pigo kubwa kwa sifa ya taifa hilo. Engonga, anayejulikana kwa jina la utani Bello kutokana na sura yake, sasa anakabiliwa na aibu na hasira za umma, huku wananchi wakilaani heshima inayofichwa nyuma ya madaraka. Tukitegea ripoti zaidi kutoka nchini humo, sote twajua kwamba Engonga amewagonga wote zaidi ya 400. Ndugu yangu, umegonga wangapi? Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD.